Bismillahi rahmani rahim. Leo tunasoma alama ambazo zinatumika maeneo mbalimbali, lakini kwa lugha ya Kiarabu. Hizi ni baadhi ya sign ambazo zinatumika labda katika maofisi, katika vyoo, katika maeneo mbalimbali, alama za tahadhari na nyinginezo. Ni alama ambazo zinatumika lakini kwa lugha ya Kiarabu. Tuna alama inaitwa madkhal. Madkhal ni sehemu ya kuingilia. Mtu ambaye anafahamu Kiingereza anaweza akaona imeandikwa madkhal. Kadhalika tuna makhraj, sehemu ya kutokea ambayo ni exit. Makhraj, sehemu ya kutokea. Makhraj, sehemu ya kutokea. Kadhalika mamnuul wuquf. Mamnuul wuquf ni marufuku kusimama, inakatazwa kusimama, no stopping. Tuna hamamu rijal, vyoo vya wanamume, wa hamamu nisa, na choo cha wanawake. Rangi ya bluu vya wanaume na rangi hiyo ya zambarau ni wanawake. Kadhalika mamnuu taswir, no photography, ni marufuku kupiga picha. Mamnuu taswir, marufuku kupiga picha. Kadhalika tuna mamnuu sibahati, no swimming, marufuku kuogelea, marufuku kuogelea. Kadhalika tuna mamnuu saidi, no fishing, ni marufuku kuvua, au inaweza kutumia pia marufuku kuwinda, marufuku kuvua au marufuku kuwinda. Kadhalika mamnuu dukhul, mamnuu dukhul ni marufuku kuingia, inakatazwa kuingia, mamnuu dukhul, marufuku kuingia. Kadhalika tuna idfa ambayo inakuwa kwenye milango, idfa, sukuma, idfa'il baba, sukuma mlango, sukuma mlango, push. Kadhalika tuna nembo ya qif, simama, stop. Qif inatumika kwa magari, hata kwa mtu kumwambia simama. Kadhalika tuna muattal kharijul khidma, yani hiki kitu kimeharibika hakitumiki. Almis'adu muattalun, hii ngazi imeharibika. Tuna nembo ya danger, khatr, khatr ni hatari, danger, na sembo yake ni kama hiyo hapo. Kadhalika tuna mamnuu tadkhin, no smoking, marufuku kuvuta sigara, marufuku kuvuta sigara, mamnuu tadkhini, no smoking. Tuna katika milango unakuta ishab, ishab, vuta, ishabil baba, vuta mlango, pull the door. Kadhalika tuna makhraju tawari, makhraju at-tawari, sehemu ya kutokea ya dharura. Makhraju tawari, emergency exit, yani sehemu ya dharura ya kutokea. Hizi ni miongoni mwa alama ambazo tumependa kuwaletea siku ya leo.